Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kutuchagua na kuwa mwanafamilia wa channel hii. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi una subscribe ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za uhakika kutoka JAhctive TV. Lakini kwa sasa naisogeza kwako taarifa kutoka 254 nchini Kenya, taarifa ya kusikitisha na ni taarifa ya kikatili, ukatili mkubwa ambao umefanywa na mwanaume mmoja kutoka nchini Kenya akimuua mwanamke kwa kumbaka katika eneo lake la kazi. Ni taarifa ambayo inamuhusu mwanaume mmoja ambaye amemuua mke wa rafiki yake kutokana na kitendo cha kumbaka akiwa katika ofisi yake. Sasa kitendo hiki ambacho ni cha fedheha na kikatili kikionyesha pia ukatili mkubwa wa kingono, hali ambayo imepelekea mauaji kwa mwanamke huyu, kimelazimika kulifanya jeshi la polisi nchini Kenya kuanzisha msako wa mara moja ili kuwakamata wale wote waliohusika na tukio hilo. Tayari polisi nchini Kenya wanawashikilia wanaume wawili kuhusiana na mauaji ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 26 katika eneo la Molwem, mtaa wa Umoja katika kaunti ya Nairobi. Lakini kwa mujibu wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, Edwin Onditi Odada ambaye ni mshukiwa mkuu pamoja na Samuel Juma Otieno walinaswa Jumatano ya Julai 20 kuhusiana na kifo cha binti huyo aliyejulikana kwa jina la Pamela Asesa. Lakini ripoti ya DCI inasema kwamba Odada ambaye ni rafiki wa karibu wa mume wa binti huyo aliyefariki alibisha kwa nyumba ya wawili hao na Pamela kumkaribisha, huku mumewe ambaye ni mhandisi katika kampuni moja kwenye barabara ya Mombasa jijini Nairobi akiwa yuko kazini. Mshukiwa mkuu anaripotiwa kumbaka mke wa rafiki yake kabla ya kumuua kwa kumnyonga kutumia nguo ambayo alijaza kwenye mdomo wa binti huyo kabla ya kufunga mlango na kutoroka. Lakini hata hivyo, mara baada ya mahojiano, Edwin Onditi Odada aliyekiri kutekeleza mauaji hayo mnamo Julai 12, huku Otieno akiwa mshukiwa wa pili kwa kupatikana na simu ya binti huyo. Uchunguzi wa polisi unaonesha kuwa mumewe alirejea nyumbani mida ya saa 2 usiku na kukuta mlango wa nyumba yake ukiwa umefungwa, huku simu zake alizokuwa akimpigia mkewe hazikupokelewa. Lakini aliitisha usaidizi wa kuvunja mlango huo, ambapo alipigwa na butwaa baada ya kupata mwili wa mke wake ukiwa kitandani na kitambaa mdomoni. Sasa washukiwa walikamatwa eneo la Tushauriane mtaani Kayole na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, kabla ya tukio, mwanamke huyo aliwahi kumwambia mumewe kuwa rafiki yake aliwahi kujaribu kumbaka. Kwa ni tukio ambalo liliwahi kujaribiwa kwa kipindi cha nyuma likashindikana, na sasa rafiki huyo wa mumewe alirejea tena na kuweza kutekeleza tukio hilo, jambo ambalo lilisababisha umauti kwa binti huyo. Mshukiwa alikuwa ni rafiki wa karibu na mume wa mwathiriwa kiasi kwamba walikuwa wakiishi pamoja katika nyumba hiyo. Lakini hata hivyo alimtumia mshukiwa baada ya kuarifiwa na mkewe kuwa alijaribu kumbaka kisha baadaye akarejea tena kutekeleza unyama huo. Hii ni taarifa kutoka 254 nchini Kenya ikihusisha tukio la kikatili kabisa, mwanamke akibakwa hadi kupoteza maisha katika ofisi yake ya kazi. Ukiwa na maoni kuhusiana na taarifa hii ya kusikitisha na kushangaza, taarifa ya majonzi, share nasi komenti yako hapa na tutaitazama. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Una nafasi kubwa kuendelea kusubscribe, kushare na kulike ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa mbalimbali.